Sunday Fellowship. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunashukuru Mungu kwa kipindi hicho ambao tumeongozwa na Kasisi Shigali. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kipindi hicho chake kimenisaidia nikija hapa nisiongee mambo mengi, nikija hapa nihubiri peke yake. Jina la Bwana litukuzwe. So Mungu akubariki na akuinue. Geukia mwenzako mwambie tena umebarikiwa. Mwambie umebarikiwa dada yangu. Mwambie umebarikiwa ndugu yangu. Amen, amen. Jesus Christ is the perfect and the final sacrifice. Nitagusa tu kidogo sehemu kidogo kwa sababu tunataka kuchukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya wafanyakazi, wafanya biashara na kule kwote. Tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo. So tulisema kama nitafika hapo ni sawa, tutakuwa tukiangalia kuhani mkuu wa zamani siku ya leo ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Na kumbuka somo hili lina maana sana katika jina la Yesu. Maana kuna wengine bado hawajui mambo yalibadilika. Kuna wengine ambao hawajui kuja kwake Kristo Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake kulibadilisha vitu sana. Na kwa sababu vitu vilibadilika, pia sisi tunapaswa kubadilika, tuchukue vitu kulingana na vile zilibadilishwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ninaona bado watu wanapotezwa kwa sababu ya kutokujua. So, kulingana na kichwa cha ujumbe wetu, tunaona ya kwamba Jesus Christ is the perfect sacrifice. Hiyo kumaanisha inamaanisha nini? Zingine zote ni feki, zingine zote si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba hakuna sacrifice nyingine inazidi Yesu Kristo. Kumbuka Yesu Kristo hakutoa dhabihu. Kumbuka Yesu Kristo hakufanya nini? Hakutoa dhabihu, alijitoa dhabihu. Tunaelewana? Alijitoa dhabihu, lakini damu aliingia kwa damu yake. Halo? Aliingia kwa damu yake, lakini kwa dhabihu hakutoa dhabihu, alijitoa. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa dhabihu, kwa hivyo hangejitoa. Na kama tunaongea kuhusu kutoa, tutasema Mungu ndiye aliyemtoa dhabihu. Tunaelewana? Lakini kumbuka Kristo Yesu ndiye dhabihu iliyo thabiti, perfect. Kumaanisha ya kwamba hakuna nyingine, hakutakuwa na nyingine, na hakuna iliyo na nguvu kushinda dhabihu ambao ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And number two, also Jesus Christ is the final. We, mnachukua mawazo ya watu hapa. Is also the final what? Sacrifice. Is also the final sacrifice. That means ya kwamba hakuna nyingine. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Mnachukua mawazo ya watu. Kaa chini. Kaa chini. Zima hiyo generator tu. Nitaendelea hivi tu, hakuna shida. Iko sawa. Hamna shida. Iko sawa. Asanteni kwa hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Movement inanisumbua. Sawa, kila mtu akae chini. So wale wameenda nje wakuje ndani tu, ni sawa. Tuko sawa. Tuko sawa hivyo. Si unaona imekuja stima. Amen. Tunashika vizuri? Tukitumia jina Christ is the perfect sacrifice, elewa inamaanisha nini? Hakuna nyingine ambayo ni ya dhamana ambayo itapita udhamana wa Kristo, dhabihu aliyotoa. Na ndio maana ningelipenda ujenge imani yako kwa hii sacrifice ambayo ni Christ, ambayo ni perfect, ambayo hakuna nyingine tena. Na ndio ya mwisho. Na ndio ya mwisho iliyofunga chapter ya Old Testament, na ndio mwisho iliyotolewa, hakuna ingine itatolewa. Yo kama zako mwambie hakuna ingine itatolewa, na umwambie hakuna nyingine unapaswa kutoa.
Hakuna nyingine itatolewa na hakuna nyingine inapaswa kutolewa. Bwana asifiwe. Number 3, hii perfect sacrifice ilikuwa inatolewa kwa ajili ya nini? Hii final sacrifice ilikuwa inatolewa kwa ajili ya nini? Number 1, haikutolewa tutajirike. Haikutolewa tukuwe na pesa. Haikutolewa tupone. Haikutolewa sijui ndio tuishi vizuri dunia hii. Hapana. Yesu Kristo, perfect and final sacrifice, ni kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Period. Si kwa ajili ya kitu kingine. Ni kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Nilikuambia hata kabla ya Yesu hajakuja kulikuwa na matajiri, ndivyo? Hata kabla ya Yesu kuja kulikuwa na watu waliozaliwa na wakakuwa watu wazima bila kuwa wagonjwa, ni kweli? Kabla ya Yesu kuja, vitu hivi vyote tunavyovihitaji duniani tayari tulikuwa na watu wako nazo. Kama Yesu alikufa tuwe tajiri, na wale wenye walikuwa tajiri kabla hajakufa. So malengo haikuwa tuwe tajiri, malengo haikuwa tuwe na mali, maana kabla yake vitu hivi watu walikuwa navyo. Yesu hakukuja ili tupone. Hii sacrifice haikutolewa kwa sisi tupone, maana hata kabla ya kuja kwake watu walikuwa wanakuwa wagonjwa na wanapona. Tafadhali nielewe, tafadhali nisikilize. Hilo wakati unakutana na mhubiri tapeli, hataweza kukutapeli wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu Kristo hakutolewa ili tuishi vizuri duniani, kwa maana hata kabla ya kuja kwake kuna watu walikuwa wanaishi vizuri. Shida ya Yesu Kristo kukuja haikukuwa ni umasikini, kwa sababu kabla ya Yesu kuja tulikuwa na watu maskini wenye dhambi, ndivyo? Tulikuwa na watu maskini wenye dhambi, tulikuwa na matajiri wenye dhambi, tulikuwa na wagonjwa wenye dhambi, tulikuwa na wasiokuwa nayo wenye dhambi. Kwa hivyo dhambi ni shida ya mwanadamu, umaskini sio shida ya mwanadamu. Dhambi ndio ilikuwa shida ya mwanadamu, sio umasikini ndio shida ya mwanadamu. Sasa ni vibaya kwa wewe kuja kanisani ndio uishi vizuri. Kwa nini naenda kanisani ndio niishi maisha mazuri dunia hiyo? Ni makosa. Unafanya makosa bwana. Haleluya. Kuna watu wanaishi vizuri na hawakuji kanisani. Kuna watu wanaishi vizuri na hawakuji kanisani. So sio hiyo inayotuleta kanisani. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu dhabihu ambao ni Kristo Yesu, ilitolewa, alijitoa kwa ajili ya nini? Dhambi ndiyo shida iliyokuwa na wanadamu wote. Na ndio maana tunasema hakuna dhabihu ingine itafanya nini? Itatolewa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba haupasi kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Haupasi. Maana bado tuko na wachungaji wanaitisha watu, utabidi utoe sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Hiyo ni makosa. Sasa vile umefanya makosa, sasa vile umeanguka dada yangu, umemrudia Yesu, enda tafuta sadaka ya dhambi zako. Hakuna kitu kama sadaka ya dhambi zako. Hakuna kitu unapaswa kutoa kwa ajili ya dhambi zako. Hakuna, maana tayari ilitolewa na Mungu. Lakini unatoa kwa ajili ya vitu vyako. Unaweza ukatoa kwa ajili ya vitu vyako, lakini hauwezi toa kwa ajili ya dhambi. Hiyo hakuna kitu kama sin offering. Hiyo ilimalizwa na Yesu. Tunasikilizana wapendwa? Hiyo ilimalizwa na nani? Yesu alimaliza hiyo. Sasa hiyo chapter hatuyuko hapo. Haleluya. Waibrania 10:1-4.
Uko pale Waibrania 10:1-4. Basi torati kwa kuwa ni kivuli. Sasa kumbuka, tunaangalia sasa torati ni kivuli, tunatafuta mwenye kivuli sasa. Halo? Sasa tunataka tuone kivuli kinakuwa replaced na nani? Tunasikiliza mahali tunaenda? Mnanielewa mahali napeleka wewe? Sasa tunataka tuone torati ni kivuli, ndivyo. Mwenye kivuli ni nani? Sasa sisi tunataka tuseme mambo na kivuli tumeachana nayo kabisa. Mambo na kivuli hatuyuko hapo. Sasa tunataka kuenda kwa mwenye kivuli, kwa sababu tuliona Jumapili kivuli hakiwezi kikafanya chochote, na hatutaendelea kuishi kwa kivuli ambacho hakiwezi kikafanya chochote. Hiyo inamaanisha nini? When you give a sin offering, ni kivuli umefanya, ni kivuli umetoa. Wakati unatoa sadaka kwa ajili ya dhambi yako, ni nini umefanya? Ni nini umefanya? Ni kivuli umetoa. Kivuli kuna kitu inafanyia mtu, so hiyo haitakufaidi, lakini kwa mwenye umemtolea atafaidika, atanunua kuku akule. Lakini kwako wewe haitafanya chochote, maana hauyuko kwa vitu ambavyo ni halisi, uko kwa kivuli cha vitu ambavyo ni halisi. Na ndio niko hapa kukusaidia uhame kabisa, toka kwa kivuli. Wacha kuangalia kivuli, wacha kutegemea kivuli, twende kwa mwenye kivuli. Salimia mtu mwambie twende kwa mwenye kivuli, twende kwa mwenye kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. So wala sio sura yenyewe. Geuka mwenzako mwambie tunaenda kwa sura yenyewe. Sasa kuwa mwangalifu kufanya vitu ambavyo sio sura yenyewe. Wapendwa, kupitia kifo cha Yesu na dhabihu ambao ni Kristo na damu yake, sasa tunaenda kwa sura yenyewe. Sema amina. Tuendelee. Anaendelea anasema, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi kwa wakati wowote kuwakamilisha. Sasa tuachane kufanya vitu ambavyo hakuna kitu inafanya kwa maisha yetu. Wachana kufanya vitu ambavyo hakuna kitu inafanya kwa maisha yako. Sasa huko tumetoka. Tumetoka wapi? Kwa dhabihu zile zile. Haki huko hapo kutoaga ile vitu. Tumetoka hapo. Na hiyo imekuwa replaced na nani? Tunapaswa sasa kuangalia hiyo. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Anasema zile dhabihu walizozitoa wangelitoa kwa ajili ya dhambi na iondoe dhambi, hawakuhitaji kutoa kila mara, kwa sababu walipotoa mara ya kwanza watu walifanya nini? Walibadilika. Lakini sababu iliyowasababisha kutoa dhabihu zile zile kila mara ni kwa sababu yenye walitoa jana haikufanya kitu, tunatoa leo. Yenye tumetoa leo haijafanya kitu, tutatoa kesho. Yenye tunatoa kesho haijabadilisha, tunasema tutatoa tena. Haikufanya, tutatoa tena. Tutatoa mpaka siku ile itafanya. So umeelewa kwa nini walikuwa wanatoa kila mara? Kwa sababu haikukuwa inafanya chochote. Maana ingelifanya chochote hawangetoa tena. Kama ulienda hospitali ukatibiwa na ukapona, unafanya nini hospitali? Unatoka. Kwa nini unakaa kwa kitanda na bado ume?
Kukaa kwako kwa kitanda kunatuambia bado hujafanya nini? Kila mtu aliye kitandani hospitalini ni ishara ya kwamba bado hajapona. Lakini wakati unaingia hospitalini utapata wengine wamebeba faili, wamebeba beseni, wanatoka. Wanakuambia nini? Ukipona, ukipona toka. Sasa hizi dhabihu hazikuwatoa hospitali, ndio maana walitoa na wakabaki hospitali. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 3, lakini katika dhabihu hizo ambazo walitoa kwa ajili ya dhambi zao. Kulikuwa na kitu ndani ya ile dhabihu, kulikuwa na kitu ndani ya ile damu ya kondoo, kulikuwa na kitu ndani ya ile dhabihu ambayo ni kondoo. Ni nini ilikuwa nayo? Kumbukumbu la dhambi. Kulikuwa na nini ndani? Kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi ndani ya ile dhabihu yenye wanaenda toa dhambi zao zitolewe, lakini bado ilikuwa na kumbukumbu, kumaanisha kwamba haikuweza kufikia the mind of man. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja vizuri. Haleluya. Na hizi dhabihu walizitoa kila mwaka, mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Na tulisema kama damu ya mbuzi na mafahari haiwezi ondoa dhambi, pia hiyo damu haiwezi niroga. Nasema kama hiyo damu haikuweza kufungua, kuondoa dhambi, damu ya mafahari, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, kama haikukuwa na nguvu ya kuondoa dhambi kwa waliookoka, haina nguvu ya kutumika kukuharibu wewe. Kama ingebadilisha mwanadamu wa kwanza, hata leo ingekuwa na nguvu, lakini ilifutiliwa mbali kwa sababu haikuwa na nguvu. Ilifutiliwa mbali kwa sababu haikuwa na nguvu. Na ndio tukasema na tukaamini, hauwezi peleka ng'ombe kwa mganga uniharibu nayo, haiwezi fanya kazi. Kwa sababu gani? Imani nilionayo katika Kristo na dhabihu ambao Kristo alitolewa, hakuna ingine inaweza tolewa ikafanya chochote kwa maisha yangu. Jenga imani yako hapo, jenga imani yako hapo, jenga imani yako hapo. Kama kondoo ilitolewa kwa Mungu haikubadilisha mwanadamu, kwa shetani itafanya nini? Kwa shetani itafanya nini? Kwa mchawi itafanya nini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome verse 9. Verse 9 inasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Kristo alikuja kufanya nini? Alikuja kufanya mapenzi ya Mungu, kumaanisha kwamba ile dhabihu na damu iliyotolewa haikukamilisha mapenzi ya Mungu. Kristo akasema, sasa mimi nimekuja nifanye mapenzi ya nani? Nifanye mapenzi ya Mungu. Alafu inaendelea kusoma ya kwamba nifanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kuja kwake Kristo, jambo lingine ilifanya ni kufanya nini? Aliondoa mambo ya dhabihu ya mafahari, mambo ya damu ya ng'ombe, damu ya kondoo. Alikuja akaondoa ili aweze kusimamisha ya pili. Ni kumaanisha ya kwamba katika New Testament ya pili ndiyo imesimamishwa katika jina la Yesu. Ya pili ndiyo imesimamishwa katika jina la Yesu, na ya pili ni Yesu Kristo. Nasema ni Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Dhabihu ya kwanza iliondolewa, ya ng'ombe iliondolewa, ya nini iliondolewa. Na ni nani aliondoa? Ni Yesu mwenyewe aliondoa. Akasema haikubadilisha mwanadamu, Haikufanyia chochote mwanadamu, na chochote ambacho hakileti mabadiliko hakifai kuendelea, kiondolewe. Akakiondoa, akasema mimi hapa katika jina la Yesu Kristo. Na leo tumesimamishwa na dhabihu ya pili, leo tumesimamishwa na damu ya pili. Ya kwanza imemalizwa nguvu, iliondolewa ili ya pili isimamishwe katika jina la Yesu. Na sacrifice ya pili iko na nguvu kwa maisha yangu, damu ya pili iko na nguvu kwa maisha yangu, zingine zozote hazina nguvu. Geuka mwenzako mwambie ya ng'ombe ni ya tatu. Geuka mwenzako mwambie ya ng'ombe ni ya tatu, ya mbuzi ni ya tatu. Sema amina, sema amina. Na ya pili ndio iko na nguvu kwangu. Nasema ya pili iko na nguvu kwangu, na ya pili imemaliza ya kwanza nguvu, na imemaliza ya tatu nguvu. Ya kwanza ishatendeka, ya pili ishatendeka, ya tatu bado inaendelea kutendeka, bado watu wanafanya, lakini zote zimemalizwa nguvu na dhabihu ya pili. Sema mimi ni wa dhabihu ya pili. Sema mimi ni wa dhabihu wa pili. Sema ya kwanza haina nguvu kwangu. Sema ya kwanza haina nguvu kwangu. Sema ya tatu haina nguvu kwangu. Ya tatu ni ya kutolewa kwa wachawi. Ya tatu ni ya kutolewa barabarani. Ya tatu ni ya kutolewa baharini. Ya tatu ni ya kutolewa popote. Nasema kwa jina la Yesu, bila uoga, bila tashwishi, ya kwamba dhabihu ya pili imemaliza zingine nguvu, imemaliza zingine nguvu, imemaliza zingine nguvu, imemaliza zingine nguvu. Sema haleluya. Wewe hauwezi ukarogwa na vitu ya kutolewa. Wewe hauwezi ukaharibiwa na vitu ya kutolewa. Sijasema vitu ya kutolewa haina nguvu ya kuharibu watu. Sijaziwekea madharau. Ninasema, sijasema hazina nguvu. Hizi dhabihu, hizi ng'ombe wanapeleka kwa wachawi na kwa waganga zina nguvu. Ziko na nini? Ziko na nini? Ziko na nguvu, lakini hazina nguvu kwa wewe unayemwamini Kristo, kwa wewe ambaye umekombolewa na dhabihu ya pili. Haleluya. Sema nimekombolewa na dhabihu ya pili. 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 Usiwahi ogopa wanatoa sacrifice ya watu, usiogope. Umeshatolewa dhabihu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatolewa dhabihu ya pili. Dhabihu ya pili ndio iko na nguvu kwa maisha yangu. Dhabihu ya pili ndio inanena juu ya maisha yangu. Damu ya pili ndio inanena juu ya maisha yangu. Damu zingine hazina nguvu. Damu zingine hazina nguvu kwangu. Ziko na nguvu kwingine, lakini kwa mimi ambaye nimekombolewa na dhabihu ya pili, haina nguvu kwangu, haina nguvu kwangu, haina nguvu kwangu. Hata damu ya watu haina nguvu kwangu. Na kuanzia leo ninakiri damu ya pili imenikomboa. Damu ya pili inanena mambo mema kushinda damu ya kwanza na damu ya tatu. Damu yoyote inanena juu yako kuanzia leo haina nguvu juu yako, haina nguvu juu yako, maana damu ya pili imenena juu yako, maana damu ya pili imeshanena juu yako. Hakuna damu yoyote inaweza nena kinyume na mimi na iniharibu, haiwezekani katika jina la Yesu, haiwezekani katika jina la Yesu. Nimekombolewa na damu ya pili, nimefunguliwa na damu ya pili, nimewekwa huru na damu ya pili, nimeshinda na damu ya pili, damu ya Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Chapter 4 verses number 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu. Biblia ya Kimombo inamuita great and high priest. Great and high priest. Tuko na kuhani mkuu aliyeingia katika, aliingia wapi? Unajua ile andiko watu wengi hawalichukuagi. Watu wengi wamekwama na Golgotha. Watu wengi wamekwama Golgotha, na Golgotha ilikuwa practical. Golgotha ilikuwa practical. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu ilikuwa inafanyika. Na mara nyingi hatukumbukagi ile andiko. Tunakumbuka msalabani peke yake. Tunakumbuka kifo chake na nini yake na hiyo, lakini tunakosa kukumbuka kuna mahali aliingia. Kwa sababu lazima ujue ya kwamba kuna mahali kuhani mkuu alikuwa anaingia. Na tumeona ya kwamba kuhani mkuu mahali alikuwa anaingia ni shadow. Ni nini? Ni shadow. So the real picture basi ni ya mtu mwenye pia kuna mahali anaingia. Lazima tuwe na real picture ya kuhani na lazima tuwe na real picture ya mahali alikuwa anaingia. Yule aliingia kwa hema patakatifu pa watakatifu. Mahali alipoingia patakatifu pa watakatifu ilikuwa ni shadow. Sasa katika kuhani mwenyewe aliingia wapi? Lakini tukisoma kitabu hicho cha Mwanzo cha Matthew nafikiri 27 26 huko, akituelezei kuna mahali aliingia. Kinatuelezea the practical side of it. Inatuelezea vile alishikwa, inatuelezea vile walimtemea mate, inatuelezea vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana na macho, inatuelezea vitu ambavyo hata Mafarisayo walimfanyia, inatuelezea vitu ambavyo wanadamu walimfanyia. Hapa penye aliingia hakuna mwanadamu alihitajika hata mmoja. Katalabasaka. Maana sasa hapa penye aliingia alikuwa anaingia pia kwa ajili ya Mafarisayo. Hapa penye alikuwa anaingia, alikuwa anaingia pia kwa ajili ya wenye walimshika. Haleluya! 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 Tusome hiyo Waibrania 4:14. Biblia inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu. Mtu atusomee kwa kimombo. Aliyeingia wapi? Seeing then that we have a great high priest that he passed into the heavens. Hii ni ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa wapi? Tumebarikiwa wapi? Tulifufuliwa pamoja na Kristo, tukaketishwa wapi? Tunatawala pamoja na Kristo wapi? So Kristo ukombozi wetu aliutoa wapi? Hakutoa ulimwenguni. Maana yeye ndiye aliyekuwa picha ya kivuli cha kuhani mkuu wa kwanza. Kwa hivyo ilimbidi lazima hata yeye kuna mahali angeingia na damu yake. Hey, hey, hey. Hakuingia na damu ya mwanadamu, hakuingia na damu yoyote, wala hakuingia tu ameibeba na mkono, aliingia tu ameibeba na mwili wake. Haleluya, haleluya. Hapa hakukuhitajika mwanadamu afanye chochote. Hapa hakuna mchango wa mwanadamu. Hapa ilikuwa ni yeye peke yake. Yeye peke yake alibeba damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Alibeba damu yake na mwili wake. Maandiko inasema aliingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. So ukombozi wetu kuna mahali ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wetu kuna mahali ilipatikana. Kuna mahali Kristo aliingia. Nitakuja kufunza hii kwa kipindi kirefu vizuri tukaweze kuelewa hiyo. Turudi chapter 10 Verses number 18. Najaribu kukuonyesha vile hiyo ya zamani ni kivuli, tunamalizana nayo kabisa. Chapter 10 verses 18 inasema aje? Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu ya ondoleo la dhabihu ambao Kristo Yesu alijitoa na damu yake aliyotoa, tunaambiwa tena hakuna nini tena? Hakuna kabisa jambo lingine la kuweza kutolewa kwa ajili ya dhambi. Biblia imesema hakuna. So ndio maana ninasimama kusema ya kwamba hakuna kitu unapaswa kutoa kwa ajili ya dhambi zako. Hakuna. Na kama ingekuwa na kitu naweza nikatoa kwa ajili ya dhambi zangu, Yesu hakupaswa kukuja. Si ningetoa? Halo? Yesu angekuja kwa sababu ningetoa. Lakini kwa sababu alikuja ni kwa sababu ilinishinda. Ni kwa sababu sikukuwa na cha kutoa. Haleluya. Ni kwa sababu sikukuwa na cha kufanya nini? Cha kutoa. Ndio maana alikuja, maana aliona nimejaribu, nikajaribu, nikashindwa. Akaamua mimi nimejitoa kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tusome chapter 7 verses number 18 inasemaje pale? Number 7 verses 18 nasema, maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Vitu viwili. Dhabihu ya kwanza, Biblia ya Kimombo inasema ya kwamba for there is, inataja the word weakness and unprofitableness thereof. So yani ilikuwa neno lingine naweza sema ya kwamba the first sacrifice was useless. It was weak and useless. So hiyo ni kumaanisha kwamba haikuachieve. Hiyo ni kumaanisha kwamba vitu yote ambavyo walifanya kwa Agano la Kale hakuna kitu ilifanya, kwa sababu ilikuwa haina maana na ilikuwa dhaifu. Sasa sikiliza, tusiendelee kufanya vitu ambavyo ni dhaifu na havina maana. Chungana kuhusishwa kwa vitendo ambavyo ni vidhaifu na havina maana, na bado unahusishwa kuendelea kuvifanya. Wacha, maana mko kwa mitandao, mtaona watu wakisema vitu hizo, wakisema sasa toa. Nilikwambia nilijionea watu wakitoa sacrifice ya mbuzi. Wazee wa Njuri Ncheke, unajua wazee wa Njuri Ncheke huwa wanafanya hizo vitu, na imepea watu uoga. Kama kuna wazee wanaogopwa hii Kenya ni wazee wa nini? Wa Njuri Ncheke. Kwa nini wanaogopwa? Wanahusisha mambo zao na sacrifice na umwagaji wa damu. Hiyo kitu inaogofia watu, watu mpaka wanasiasa wanaiogopa. But let me tell you, to me hiyo ni useless na ni dhaifu tena sana. Wazee wa Njuri Ncheke hawezi simama wakanifanyia anything. Uongo. Wewe siinua mkia unilaani na mkia ya ng'ombe. Ah, tokana zako mwambie kuna vitu vingine hata wewe wacha mchezo. Wewe siinua mkia unilaani na mkia wa ng'ombe, shetani ashindwe. Mkia wa ng'ombe ndio unabariki naye watu. Mkia ya ng'ombe ndio unalaani. Huwezi nilaani na mkia ya ng'ombe bwana. Haina uhai. Haina uhai. Ni dhaifu na haina maana. Hawezi chukua kondoo uende uimwage damu yake na mtoe nyama, sijui mfanye nini, inibadilishie anything. Haiwezi katika jina la Yesu. Maana hiyo dhaifu ni hiyo dhabihu ni dhaifu na haina maana. Nimetumwa niwaambie tusiendeleshe hiyo pattern ya zamani. Usiendeleshe, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie vipengele kadhaa alafu tuweze kuomba katika jina la Yesu. Sasa kwa sababu ya hiyo Kristo Yesu, nitataja kivuli na Mwenye kivuli. Sijui kama unanielewa. So nitakuwa nikitaja vitu viwili. Nitakuwa nikitaja kivuli na mwenye alileta hiyo kivuli. Sema amen. So number one, tunaita man-made tabernacle. Kuna hema ya Bwana iliyojengwa na nani? Na wanadamu. Hiyo ni nini? Kivuli. Hiyo ni nini? Kivuli. Ina na picha rasmi yenyewe ni nini? Perfect tabernacle. We have a perfect one. Na the perfect one haikutengenezwa na nini? Na mikono ya wanadamu. Natumai tumesoma hiyo yote chapter 9. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kivuli ya man-made tabernacle ni nini? The perfect tabernacle ambayo haikujengwa na mwanadamu ama mikono ya mwanadamu, ilijengwa na Mungu mwenyewe. Sema amina. Number 2, we have the earthly tabernacle. Hiyo ndio tunaita earthly tabernacle. Tunatangaza picha yake rasmi tunaita heavenly tabernacle. Tumeipea jina mara mbili, hema ya Bwana iliyo hapa duniani ambayo ndio iliyojengwa na wanadamu, na pia tunaona ya kwamba kuna hema ya mbinguni. Huko ndiko Yesu aliingia, huko kwingine ndiko wanadamu waliingia. Number 3, tuko na high priest ambaye ni kivuli cha great high priest ambaye ni Kristo Yesu. So ujue hizo tunaenda tukizisubtract. We are subtracting hizo vivuli, tunaenda na the original person, the real person. Tunaondoa photocopy, tunataka original card. Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda hivyo tukitoaga. Umetoa? So tumeona kwamba tuko na kuhani mkuu ambaye ni kivuli cha great and high priest ambaye ni nani? Yesu Kristo. Shika hiyo, ni mzuri. Tunaenda number 4, blood of animals. Tuko na damu ya wanyama. Maandiko inaongea kuhusu damu ya wanyama, ni kivuli cha damu ya Yesu. So tunatoa damu ya wanyama, tunabaki na damu ya Yesu. Ni sawa sawa hapo? Tunaenda sawa sawa hapo? Damu ya wanyama ni kivuli cha damu ya Yesu. Number 5, animal sacrifice, dhabihu ya wanyama. Picha halisi hiyo ni kivuli cha dhabihu Yesu Kristo. Dhabihu Yesu Kristo. Usiseme dhabihu ya Yesu, dhabihu Yesu Kristo. Dhabihu Yesu Kristo. Hapana sema dhabihu ya Yesu Kristo, lakini hapa tunasema dhabihu ya wanyama. Tunaelewa? Tunaelewa tofauti? Maana hao wanyama walihitaji kutolewa na mtu, lakini kwa sababu Yesu hakutolewa na mtu, alijitoa. Tunasema dhabihu Yesu Kristo. Haleluya. Tunakuja kwa curtain. Kulikuwa na curtain Jumapili, natumai itakuwa na nafasi sasa ya kuleta picha la rasmi. Tulikuwa na curtain, tunajua kifo cha Yesu kilifanya nini? Biblia inasema pasia la hekalu likafanya nini? Likapasuka. Je, wajua pasia ya hekalu ilikuwa ni kivuli ya nani? Ilikuwa kivuli ya nani? Mtu atuwekee Hebrews 10 verses 20. Hii inakupa picha. Agano la Kale Yesu alikuwako, lakini kivuli chake ndio kilikuwa kinaonekana, lakini yeye alikuwa haonekani. Bahari ya Shamu ni kivuli cha Yesu. Damu aliyopaka kwa milango yao ni kivuli cha Yesu. Mana kivuli cha Yesu. Mwamba uliotoa maji kivuli cha Yesu. By a new and a living, verses 20, by a new and a living what? A living way which he has consecrated for us through the veil, that is to say his flesh. So, curtain ni nani? Curtain ni nini? Haya.
Ni nini? Ni nini? Mwili wa Kristo. Mwili, si Kristo, mwili wake. Hey, hey. This is powerful. Curtain ni nini? Na curtain ndio ilikuwa imetenganisha patakatifu na patakatifu pa watakatifu. Hiyo ndio ilikuwa imekaa katikati. Lazima upite kwa curtain. Oh. Yesu alisemaje? Mimi ndimi njia, kweli. Hakuna mtu yoyote anaweza fika wapi? Kwa Baba pasipo mimi. Curtain. Yeye ndiye alikuwako picha kamili ya curtain. Sema amen. Tuna replace. Tuendelee. We have the regulations. Rules and regulations za worship kwa ile tabernacle. Tuna replace na nini? Holy Spirit, grace and mercies. Siku hizi hakuna rules na regulations, na kama ziko hizo ni za watu kujiwekea wenyewe katika hiyo dini ama kwa hiyo kanisa, lakini hizo si za Biblia. Ni watu walikaa chini wakaona kwetu kukwange hivi na hivi, hivi na hivi, sawa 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 sawa. Kama kuvaa uniform, hiyo tu ni mambo yetu, hiyo ni mambo yetu, hiyo sio mambo ya Bible. Ni nini ina qualify mtu akuje hapa ndiye aimbe? Rules ni gani? Jaza na Holy Spirit, neema ikusaidie na rehema za Mungu. Hizo ndio rules na regulations zetu siku ya leo. So ukienda mahali unapata kuna hizo vitu sana, tulishatoka huko, sema amina. So we also have high priest. Andika hivi, high priest entered once per year. Kuhani mkuu aliingia mara moja kwa mwaka. Aliingia mara ngapi? Chapter 9 verse 7. Aliingia mara ngapi? Mara moja kwa mwaka. Soma chapter 9 verse 7 nasemaje? Na Yesu aliingia mara ngapi kwa mwaka? Yesu aliingia mara ngapi? Yesu aliingia mara ngapi? Haya, Biblia inasema ya kwamba but into the second when the high priest alone once every year. Aliingia mara moja kila mwaka, not without blood which he offered for himself and for the error of the people. Wow. Ehe. Yes, sijui kama mbele inaongea inataja Yesu. Verse what inataja Yesu? Verse 9, verse 8. Ni wapi hiyo inataja aliingia mara moja na tukapata ukombozi wa milele? We, iko chapter 9. Utaitafuta hapo ukipata sawa. Chapter 9 verse what? Verse 12. Verse 12, verse 12, verse 12, verse 12. Neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in. How many times? Once. The high priest aliingia how many times? Once. Christ anaongea mara ngapi? Once. Sasa ile ni once per year. Na ya Kristo once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. So inamaanisha aliingia mara moja milele. Aliingia mara moja na tukapata ukombozi wa milele, kumaanisha kwa maisha, kwa milele. Yeye aliingia mara moja milele, lakini kuhani ambaye ni kivuli aliingia mara moja kila mwaka. Tuna replace hiyo tena. Haya, kuhani mkuu alitoa nini? Damu ya wanyama. Tuna replace na Kristo alitoa damu yake mwenyewe. Number what? Hallelujah. Hallelujah.
Utaniruhusu niende haraka kwa sababu ya muda nisicheleweshe watu. Tuko na kuhani ambaye ni kivuli. 1 Peter chapter 2 verses 9. Kumbuka kulikuwa na high priest na kulikuwako na priest. Mambo ni ngapi? Kuna kuhani na kuna kuhani mkuu, na kila mmoja alikuwa na maeneo yake. Sasa tunahama tunaenda kwa nani? Kwa kuhani. Bali ninyi, bali ninyi ni nini? Sisi ni nini? We are a chosen generation, a royal priesthood. Bwana asifiwe. So kuhani wa zamani tunamreplace na nani? Piga kifua, sema mimi. Sema mimi. Kuhani ndiye aliyekuwa anatoa dhabihu. Kuhani mkuu alikuwa anaingia na damu. Unaona tofauti? Kuhani ndiye aliyekuwa anatoa dhabihu na hakukuwa anaingia patakatifu pa matakatifu. Kuhani mkuu ndiye alikuwa anaenda na damu kwa ajili ya watu. Sasa kuhani aliyekuwa anatoa dhabihu ni kivuli. Sema cha mimi, sema cha mimi, sema cha mimi. Sasa yeye ni kivuli yangu. Bwana asifiwe. Sasa hauhitaji kunitolea dhabihu, sasa mimi pia ni dhabihu. Warumi 12, basi ndugu zangu ninawasihi katika huruma zake Mwenyezi Mungu, itoweni miili yenu ikawe dhabihu iliyo. Sasa hata na mimi sitoi, najitoa. Haleluya, haleluya. Paulo akaambia natumaini wa Korintho kuhusiana na neema ya utoaji, akaambia wale wapendwa walitoa katika wingi wa umaskini wao na utajiri wao, kwa maana walikuwa wamejipeana kwanza, walikuwa wamejitoa kwanza. Leo nimekuja kukuambia ili mambo ya Mungu iwe rahisi kwako, lazima ujitoe. That's why leo tunasemaga Baba, mimi ndio dhabihu. Kuna mtu anabarikiwa? Sasa sikiliza. Kuhani aliingia kutoa nini? Dhabihu. Ndio kama zako mwambie sisi hatuingii. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Sisi hatufanyi nini? Sisi hatuingii. Tunafanya nini kama hatuingii? 1 Corinthians chapter 16. Know ye not that you are the temple? Temple haiwezi ingia kwa temple. I'm the temple. You are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you. Sasa mimi siingii maana niko hapo. Ndio kama sasa kumwambia kuhani aliingia kutoa dhabihu. Sisi hatuingii kutoa dhabihu, tuko hapo. Tuko hapo. Ndio kama sasa kumwambia tuko hapo. Sema tuko hapo. Hakuna mahali nafaa kuingia kutoa dhabihu. Hapana, niko hapo. Maandiko yanasema tazama, Mungu sasa amefanya makao yake pamoja na nani? Na wanadamu. So hatuingii mahali, tuko hapo. Sema niko hapo. Namba ngapi? Sijui umeandika namba ngapi? Ark of the Covenant. Kuna sanduku la Bwana, sanduku la maagano. Patakatifu pa watakatifu ndio kulikuwa na nini? Wiki ijayo nitakusaidia kuelezea hizo zote na nikwambia nitakuelezea hizo zote ni nini. Kuhani alikuwa anaenda kwa damu ya kondoo, anabeba damu ya watu na damu yake. Ni wapi alikuwa anaenda? Alikuwa anaenda mahali ambapo kulikuwa na sanduku ya agano. Ile sanduku inaitwa nini? Ilikuwa ni Mungu pamoja na wana wa Israeli. So alikuwa anaenda hapo kwa Mungu. Sawa sawa. Sawa sawa. Na sasa sisi sanduku iko wapi? Sanduku iko wapi? Sanduku iko wapi? Sanduku iko wapi? Ambia mwenzako mahali sanduku iko. Geuka mwenzako mwambie sanduku iko wapi? Now we have God himself. Anakaa ndani yangu. Amen. Sasa kuna kisanduku naendea. Hiyo sanduku ni shadow, tumeitoa, tumeweka Mungu. Mungu ako ndani.
Yangu. Haya, tunaenda a place called holy place. Kuna mahali ilikuwa inaitwa mahala takatifu. Mahala patakatifu ni wapi? Ile ilikuwa shadow, si ndio? Sasa the real place ni wapi leo? Mwenye shadow ni nani? Holy place. Mwenye shadow ni nani? Mwenye shadow ni nani? It is your soul. Your soul, nafsi yako ndiyo holy place. Nafsi yako. Haya, wiki ijayo maybe nitaanzia hapa nikiguza zaidi. Kuna holy of holies. Kuna wapi? Holy of holies ni wapi sasa? Si umeshika hivi vitu. Holy of holies ilikuwa ni shadow. Pahali penyewe rasmi ni wapi? Your spirit. Your spirit. Maana Mungu anakaa wapi? Mungu anakaa wapi ndani yako? Anakaa ndani yako. Ndani yako ni wapi? Ndani yako ni wapi? Your spirit ndio tulisema ndio ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pahali kuhani alikuwa anatoa dhabihu. Mahali kuhani alikuwa anatoa, kumbuka kuna mahali pa kutoa dhabihu, holy place, holy of holies. Sawa sawa. Mahali dhabihu ilikuwa inatolewa ni nje ya hema, sio ndani ya hema. Ndani ya hema kulikuwa na mahali pawili tu, holy place and holy of holies. Lakini kwa dhabihu ilikuwa nje. Huko nje ni wapi? Huko nje ni wapi? Haikuwa ndani. Huko nje ni wapi? Our physical body. It is our physical body. Tukimbie mbio tutangaze mana. Andika mana. The word of God or Jesus. Jesus himself ndio mana. Maana kumbuka kulikuwa na mana. Mana ilikuwa wapi? Mana ilikuwa wapi? Haya, tutaangalia kesho. Kulikuwa na mkate kwa sanduku. Kulikuwa na nini? Mkate. Mkate ni nini? Neno la Mungu. Kulikuwa na fimbo ya nani? Haruni. Fimbo ya Haruni ni nini pia? Still it's the word of God. Nimalize hii ili Jumapili nifanye kitu tofauti. So high priest alikuwa anaingia kule ndani kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu. Na sasa sisi tuko kwa ajili yetu. Tuko kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Walitoa sacrifice kila mwaka. Christ ndiyo sacrifice yetu sisi. Hallelujah. Okay, jambo lingine andika, sacrifice yao ilikuwa ni reminder ya dhambi. Tumesoma ile sacrifice ilikuwa inafanya nini? Inakumbusha nini? Dhambi. Je, sacrifice Yesu inasamehe na kuondoa. Sisi tukisamehewa tumesamehewa forever. Bwana Yesu asifiwe. Ile sacrifice walitoa ilikuwa iweze kuondoa dhambi. Sacrifice Yesu ameondoa dhambi. Sacrifice Yesu ameondoa dhambi. Sasa sisi hatuyuko guilty of our sins. Maandiko nasema kama vile nini imetengana, kama vile mbingu zimetengana na nchi, ndivyo kusini na magharibi vile zimetengana, ndio umetenganishwa na nini? Na dhambi zako. Kusamehewa ni sawasawa na kwenda kuzika mtu. Ukishamzika mama yake inaisha hivyo. Ninawaomba nyote tuingieni kwa hali halisi ya mambo, tutembee na hiyo katika jina la Yesu. Sema amina. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Sasa sisi hatutoi dhabihu kwa ajili yetu, lakini naweza toa dhabihu kwa ajili ya kazi yangu. Naweza toa dhabihu kwa ajili ya vitu zangu. Naweza tolea TV yangu sadaka. Naweza tolea vitu zangu za dunia hapa, lakini siwezi jitolea sadaka kwa ajili ya dhambi. Mungu alitoa kwa ajili yangu. Nimalize, nilisema iko hivi. Bwana asifiwe.
Alafu nimalize tuombe watendaji kazi. Mwingine akuje, mmoja mwingine akuje. Simama hapa. Simama hapa. Ya, kimbia kimbia. Simama hapa. Haya. Mungu, mwanadamu, vitu. Turudie tena. Mungu, mwanadamu, vitu. Haya, mwanadamu ni mali ya Mungu, ni wa Mungu. Sawa sawa. Vitu ni ya huyu. Turudie tena. Huyu ni wa huyu. Huyu ndiye anataka huyu. Na kwa sababu alikuwa anataka huyu, alifanyaje? Alitoa mwana wake kwa watoto waliokuwa na wao, alikuwa na moja, akamtoa ili ampate nani? Ili ampate huyu. Mungu hakutoa ili huyu akuwe na hizi, hapana. Hizi Mungu akiumba, aliumba hizi kwa ajili ya huyu. Samaki ni ya Mungu, nani anakula? Vitu vyote ni vya Mungu, nani anavitumia? Vitu vyote ni vya Mungu, nani anatumia? Hii dunia ni ya Mungu, nani anaishi? So vitu ni za nani? Na huyu aliumba vitu ni za nani? Lakini hapa duniani Mungu anataka nani? Na kwa sababu alikuwa anataka huyu, akamtoa mwana wake ili apate huyu. Sawa. Sasa na wewe unatoa ili upate. Tunaelewana? Sasa naweza nikatoa sacrifice kwa sababu ya kutafuta kazi nipate kazi. Naweza toa sadaka kwa ajili ya kazi yangu iende juu. Naweza toa sadaka kwa ajili ya kazi yangu ikuwe hivi na hivi na hivi. Hakuna mtu anaenda kwa uchawi kukuroga ubackslide. Umewahi akienda kukuroga mtu atoke church? Ni church yangu tu ndio kuna watu walitoka hapa na wanazunguka zunguka kwa waganga kupiga kanisa. Hapana, wanaendaga kwa waganga kukuroga usipate vitu, usikuwe na vitu ama kuondoa vitu. Lakini hao wakuendea kwa waganga, amendea kwa waganga ndio backslide atoke kwa Mungu. Hawafanyi hivyo. Hao wote wanadamu wanaenda kwa uchawi na uganga, wanaenda kudili na wewe kwa sababu ya vitu. Usikuwe na vitu. Usikuwe na vitu, na kama uko nayo wanaenda ili itoke kwako. Sasa kama wanaenda huko kutoa, usikuwe na vitu, ni sawa na mimi nikutoa kanisani, nikifanya kazi nikuwe nayo. So unaweza toa sadaka kwa ajili ya vitu, lakini si kwa ajili yako. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa hiyo picha? Tumeelewa hiyo picha? Kama umeelewa, inamisha kichwa chako chini, mwambie Bwana nisaidie. Nisaidie nikujue zaidi Bwana. Nataka nikujue zaidi Baba. Nataka nikujue zaidi Baba. Nataka nikufahamu Mungu wangu. Baba, naendelee kukupa ufunuo wa ujumbe zaidi katika jina la Yesu. Tunakushukuru Kristo Yesu kwa dhabihu uliyotoa. Wewe uliye dhabihu, kwa damu yako tumekombolewa. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini, sema amina. Ulikombolewa aje? Milele na milele. Ulisamehewa dhambi aje? Milele na milele. Mtu akianguka, mtu akifanya nini? Kuanguka kunamaanisha nini? Ulipata wokovu aje? Ulipata wokovu aje? Kwa kumwamini Yesu. So kuanguka si kutokumwamini Yesu. Kuanguka si kutokumwamini Yesu. Njia ya kutoka kwa Yesu ni kumkana kutoka kwa imani.
Backsliding, kuanguka kwako, hiyo ni kitu kingine tofauti. That's why mtu akianguka, kwa lugha ambayo huwa mnatumia, nilikwambia backsliding ni njia nyingi sana. Sasa wakati anarudi tunafanyaga aje? Namwombeaga ombi ya kuokoka? Simwombeage ombi ya kuokoka, maana hakukaa na imani. Tunamwombeaga inaitwa ombi la urejesho, ni kumrejesha, tunamrejesha. Haleluya, haleluya. Ukosefu wetu wa kutokuelewa na kunatumaga tunadili na watu tofauti, lakini akirudi tunamombeaga ombi la urejesho. Lakini tuweze kumwambia sasa, piga magoti uokoke tena. Hapana. Kama anaokoka ni kwa sababu alikana imani. Tumesamehewa milele na milele, tumekombolewa milele. Sasa tofautisha maandiko na rules na regulation za dini. Mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Tofautisha hizo ni tofauti. Kuna makanisa imeweka masharti yao. Ukipiga mtu kofi, wanajua wewe umefanya nini? Umeanguka. Na kuanguka wanamaanisha nini? Umetoka kwa imani, umekana imani. No. Sasa unatengwa, unahesabiwa sijui. Hapana, hapana, hapana. Sema amina. Sijui kama mpaka hapo tumeelewana. Jumapili sasa ninaingia kwa hiyo hema ya Bwana. Najua Mungu atanisaidia wiki hii nikusanye kila kitu, nitengeneze hapa, nikupatie hiyo picha na nikuambie na maana. Kwa sababu sasa tunatumia hiyo jina tabernacle, wengine wanashindwa ni nini hizi pastor unataja, ni nini tunaongea. Nitakuletea the real picture, nitaipanga hapa vizuri, alafu tuone hiyo yote. Kuna vile itakusaidia. Sema amen. Situseme amina. Situseme amina. Si mpaka hapo niseme umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.